Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Khadija. Khadija na mwanae naona wapo bwana kwenye majadiliano ya kumpokea mkwe. Hongera bwana, una mkwe.
Unaambiwa ukizaa wa kike utapata mkwe.
Hivi Mama Khadija na wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao wanazaga kupush mtoto akifikia umri fulani miaka 28, 29, hebu tafuta hata mume huko leo unaanza kulichukia kabisa binti lako.
Siwezi, sio kwa Khadija. Yaani mimi nimchukie mwanangu Khadija? Naanzaje kwa mfano eti Khadija? Huyu kaka kalogwa eh.
Kachanganyikiwa kabisa.
Hasa mimi nimchukie mwanangu Khadija? Mimi kwanza nasikia raha ninavyokaa naye humu ndani. Tena alivyokuja na huyo mkwe wangu. Ndo kabisa napata amani, naona nyumba inachangamka na mjukuu wetu. Sema yule mama anamng'ang'ania yule mtoto wetu. Yaani
Kuna wale watu wanaigizaga sauti Dar es Salaam karibu. Unaweza kufanya hizo kazi. Naona kuna sauti fulani imesimama.
ya kuwela
Yaani kama MC fulani hivi Dar es Salaam.
anajua MC Mibandiko tu.
Hebu piga kwanza hiyo kidogo.
Ya MC Mibandiko. Oh, namuona bosi Khadija.
Mbona sauti nyembamba?
Angalia nywele hiyo. Ndio MC Mibandiko. Yaani akiongea sana anataka umbandike hela. Mapepe anaitwa huyo MC Mibandiko.
Kuna ile inaliaga Dar es Salaam tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2023.
Huyo atakuwa kala shingo ile ya nini.
Hebu sema kwanza Khadija, wewe ndio unao kidogo unaweza UMC. Sema karibu Dar es Salaam tarehe 23 Simulizi Zone tutakuwa na show makumbusho.
Hiyo mpaka unikumbushe.
Ndio saa hizi sasa.
Siwezi.
Hebu labda nijaribishe mie.
Pige.
Labda.
Dar es Salaam tarehe 23 kutakuwa na uzinduzi wa Simulizi Zone.
Usisahau kusubscribe.
Usisahau kusubscribe.
Hapo.
Najua yani mwanangu Khadija na yeye.
Hapo unaelewa.
Hapa form ni nini? Mpango ukoje hapa? Sijaelewa hapa, naona mmekaa kama kuna kikao fulani cha watengwa.
Tuna kikao cha nini cha huyu Khadija kumpokea mume wake. Mimi sijakataa, naona kaingia ndani kafanya usafi, mimi namwangalia. Na mkwe wangu hapa kashikilia zigo lake Tanzania kabeba sijui mahindi, sijui kabeba kitu gani. Mimi nitaka nashindwa kumuelewa.
Nguo zile nguo madizi.
Sasa Khadija mwanangu, maisha yenyewe unayajua hapa. Tena umelileta. Mimi nimempokea kwa shangwe kwa sababu najua kuna michongo ya hela. Sikatai. Ila itatiki lini au ndo paka tuhangaike?
Kutiki mama itatiki. Sema nini? Sasa mtu mwenyewe sasa hivi hana kazi. Itakuwaje maswala? Maana mambo yenyewe.
Hapo ndo mzigo ushanielemea sasa. Mimi mama Khadija sasa nianze kuchakalika. Na mimi kuchakalika siwezagi. Maana mimi kweli kulea napenda, lakini sasa Khadija kila mtu alee mzigo wake. Maana hapa nikikwambia pia oh sijui sitaki nini kumlisha, utaniambia mbona wewe Samu hapo ulikuwa unamlisha?
Yaani mama unajua maamuzi mengi wakati mwingine anaweza kaja majuto, ila sijutii. Kwa sababu kuna neema mbele.
Pambana, pambana.
Kwani kwamba yule amekujaje kujaje, hakukuwa na mpango kabla kwamba labda inatakiwa aje huko?
Si alikuwa tuna mipango, tunataka akae kule kule kwa mama yake. Sasa Khadija sijui kaenda kuchachafya kati ya dawa ya mlipuko kule kumelipuka mpaka yule mama kumtimua Juma kuja hapa kwangu. Mimi naona uzito tu utanielemea tu huku kuelemewa na watu. Huyu Khadija mwenyewe hapa egemea ulipe. Alafu kaenda kuleta na zigo nyingine. Wazani namfanya nini? Mimi hapa nitamchekea kama mkwe wangu karibu kwa sababu kanistiri vitu vingi. Akiwa na hela zake mwenzangu mkwe wangu sio mchoyo. Lakini sasa kwa hizi siku mbili tatu tunaishi naye vipi mpaka hizo hela zipatikane? Maana tutazisotea tena. Maana kuzisotea hizo hela. Zitanitoa jasho. Ka.
Nikwambie kitu mama. Mimi mzuri nilivyojua nikimlipua mama Latifa au mama Juma atalipuka kuondoka. Umenielewa jinsi nilivyojichanganya?
Kuna dawa za kulipua.
Ningejua ningemlipua Juma alipuke amfukuze mama mtu. Nimemlipua mama Juma nikajua atalipuka ataondoka, kumbe nimemlipua kichwa afu atumfukuze Juma. Umeona sasa challenge inapokuja.
Umekosea masharti.
Huo ndo mtihani sasa.
Masharti na vigezo vinazingatiwa.
Nitafanyaje jamani?
Wewe umekosea masharti.
Kwa sasa mpango sasa hivi ni nini? Nini kinafuata hapa?
Bwana mpango hapa mimi ninachokitaka. Huyu humu ndani sasa nataka kukaa. Atazingatia masharti na vigezo Khadija, hatuwezi kukaa na jitu kama msekude.
Atazingatia shurba za mama mkwe? Maana sitotaka ataenda kuweka maji ya kuoga ya mama mkwe.
Kwamba na wewe utataka.
Atapika yule. Kwanza mume wako anasikia fundi wa kupika.
Kupika yuko vizuri, hana shida, atapika.
Haya.
Hadija, kama unamuonea huruma Juma.
Ndio hivyo roho, yani ile na roho mbili. Ya imani kidogo, ya ukatili, yani hata sijui nifanyaje, sijui nifunge tu roho, yani tumwende, yani tutajua hapo hapo mbele.
So mimi namfanyisha vitu hapa unaanza kunifuata mama. Yaani akuwekee maji ya kuoga. We utaondoka na mume wako. Yaani nitakavyotaka mimi, yaani asubuhi nikiamka, yeye ndo aje, mama chai tayari, ndo ninavyotaka. So eti yeye mimi naamka na yeye ndo kwanza liko kitandani najigeuza. Maisha hayo siyataki. La sivyo ufanye na mimi nishachoka kufanywa na wewe, nataka yule baba mkwe ndo anifanyie. Sasa ndo utajua mwenyewe utaongea naye nini au nini.
Kwani mnafikiri mimi nitamkataza? Kwa sababu mwenyewe ndo kaja mwenyewe, hatujamuita sisi, sisi tumemuita. Sikaja mwenyewe na mifurushi yake, atakaa. Atafanya hiyo mikazi, akiona anateseka sana ndo atafanya juu chini na nyumba nini? Iuzwe. Ndo atakaa kwa la.
Ile ikiuzwa mwanangu.
Kwa hiyo sasa mnaanza kumuonyesha mapema kwamba aze sijui hiyo sijui kupeleka maji mama mkwe sijui kumfulia au mnazeje azeje sasa.
Tunaanza hivyo kwa sababu je, sipouzika kule afu hatujamtumikisha tukatumikisha sisi, huo utakuwa uzembe wa madaraka. Huo uzembe wa madaraka. Labda tuanze tumpigishe kama kwata. Hata jeshini huwezi kupata hela bila kuniniliu.
Lazima upate kwanza mafunzo.
Ufanye mazoezi, ufanye mafunzo, ulime.
Mama, mimi naona kama tungemwacha hata siku mbili tatu kwanza tumwangalie pumzi yake. Itakuwaje?
Ukimpa mateso ndo atafanya haraka ili auze kule ili aishi kama mfalme. Wewe unanielewa? Mkubwa alianza kuona juu anaelewa. Wewe tukianza kuniniliu atazembea, hata nisipoiuza kule kuna la raha. Mpe mateso. Aseme nikipata changu hao wataniheshimu. Hadija, hebu nielewe, na pointi nzuri hapo. Mbele ya hela.
Mama naye lakini mambo tunayofanya baadaye tena sijui jamii itatuonaje, lakini na ituone, tuone semaje.
Mimi
Tushaonekana toka zamani.
nishazoea kupewa lawama. Yaani mimi kupewa lawama. Hata mheshimiwa huko anajua kama mimi lawama nishajua kuzibeba. Nazibeba vizuri.
Vipi itokee labda Juma aseme anataka auze na ile yenu Hadija?
Yetu inamhusu nini?
Ataondoka yeye na bwana wake. We Hadija, yani msisubutu. Kwanza hivyo vitu vyangu navificha kwa sababu nishamwona bwana wako hana kaba. Akiniuzia mimi hichi kibanda naenda kudhalilika wapi?
Ana jeulio, anashare na sisi yule. Anajua hata maji sisi tumesombelea kiasi gani.
We Baba Hadija mimi ishauzwa hapa afu naenda kwa Hadija na niambia yako ile kule iliyokuacha na mwanao. Mimi sura yangu naeka wapi? Wewe sitaki. We. Hey. We maswala uzeni hiyo kwenu. Huyo mjinga ni huyo huyo Mama Latifa. Mimi sio mjinga, sio mzembe. Hey, habari za kusinzia mimi sizitaki. Kusinzia kwenye miti sitaki.
Mama ukisema hivyo hapo ndo wanaponichekesha. Kwa hiyo mwenzio atakuwa anataka. Ila kwa sababu mimi unajua mimi nafanya vile kwa sababu gani? Sifanyi vile labda kwa kumkomoa sana, kumfanyaje? Mateso alionipa yale, hayo ndo mshahara wao. Huu ndo mshahara wao sasa.
Na wakishauza mnaenda kweli kununua hiyo nyumba nyingine au ndo Hadija utajua hapo?
Mimi nitaelewa hapo hapo. Siwezi nikasema maana anaweza kanifuatilia akasikia. Ila mimi nitaelewa. Nataka yani kuna rangi zangu fulani sijamuonyesha, ila mwache kwanza auze.
Alete kwanza hela.
Alete hela, afu ndo rangi nzuri nitamuonyesha.
Hadija kwanza umepika kama tusikawa tunapiga story na huyu mtu hapa, alafu kumbe uko jikoni kumenuna.
Mama simebandika nani njugu mawe.
Habari hizo sizitaki. Bwana, kwani usinishiriki?
Njugu mawe mpaka siku hizi.
Njugu mawe. Nimebandika njugu. Ngumu mama, si nimenunua kwa Mpemba pale katikati mama. Kwa nani pale kupita kwa Mpemba kwa duka mbele pale kwa nani ule Mchaga nani sijui anaitwa nani ule.
Hivi wewe kaja baba mkwe, kaja baba mkwe.
Nimenunua njugu mawe.
Kwani usingechinja kile kikuku?
Kuku gani? Wao kule kwao wanakulaga kuku. Au mama yake tu anavojishauaga vile.
Yaani yule kuku, Hadija, yule kuku tunamla mimi na yeye. Alafu mimi tunamla mimi na wewe.
Minjugu mawe tumpe yeye bwana. Asituchoshe.
Mimi siwezi kuvumilia. Michugu mawe kwanza nisivyokuwa
Sasa watakuwa wanalala chumba gani?
store ile kashaisafisha yeye mwenyewe.
Yaani kwamba Juma mnaenda kumweka store.
Analala na Hadija store.
Kwani
Hadija alikuwa analala chumbani kwangu. Sasa kaja huyo mume wake kwa tulale wote watatu kwa kitandani.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
We kuweza.
Hiyo njugu.
We baba mkwe.
Sababu mkwe mwenyewe sio mzee sana.
Mimi na mwanangu.
Sio mzee sana hata wewe mwenyewe.
Sio mzee lakini mwenzangu chumbani kwangu.
Au Hadija tuna wivu.
Sasa hayo mambo gani ndo ni ya kuuliza ndugu mtangazaji?
Mimi nauliza tu kama una wivu.
Yaani mtu na mamake wanaweza wakashare kwa pamoja.
Si ni kwenye kulala, nazungumzia kulala katika shida.
Haiwezekani mama tulale kitanda tatu. Yeah.
Si analala hata chini shida.
Hamna ya Idi Amini dada hapa kwetu hamna.
Kumbuka upo katika shida.
Akiwa na amnaye mimi nitoke nje.
Hamna kabisa.
Sasa mbona mama yako anaongea hayo mambo tena?
Siwezi kuvumilia.
Si ndio hao kina Maratifa hao mama mjini anajifanya mama mjini hao. Hawataki kunani kushindwa.
Alafu mbona mama Hadija umwambie aende shamba?
We.
Huyu aendi shamba huyu wewe. Oh, unamuonaje? Huyu aendi shamba.
Si naye akalime kama ulivyosema mama Latifa aende.
Kule baba mbona anachakalika mwenyewe anakata mikaa, watu wanalima shamba. Huyu anata shida kwenda kulima. Huyu mwachie hapa.
We, kwanza mimi sipawezi mwanalumango sasa hivi kwenda kukaa. Aende Malatifa kwa Morogoro na wewe.
Jua kali lote hili. Mwambie mwenzio aende shamba.
Bwana yake mwenye bichwa lake kaa container lile. Yaani sijui alitongozana vipi enzi za ujana wao. Maana ningefikiria ile bichwa lile baba Latifa na yeye umempenda wewe Juma.
Alafu mi mzuri, mzuri, mzuri umeolewa na baba kama yule. Halo, raha.
Ananichosha. Yaani yule dada anajishaua.
Lakini wewe Hadija mzuri mzuri. Sauti ya kasuku.
Ndio hivyo.
Japokuwa umeolewa na Juma.
Sasa Juma sio mtu.
Anafanana na baba yake.
Sio sana we. Juma kichwa chake nyuma pasi. Babake container lile. We, kachukua kichwa cha mama yake.
Wana wako wana mindonga ndonga, ukimwangalia yule Latifa, ile bichwa lake lina mapembe kale la baba yake.
Uwe.
Lakini wewe mama Hadija unajiangalia unaona kichwa chako kipo sawa tu.
Wasaza mimi kichwa changu kaa cha kwako hicho kaa boneti.
Sijasema, nauliza kichwa chako kipo sawa.
Kwao kwa natakaje mimi kichwa changu nikitirishe vipi? Kwa sababu mimi mwanao kichwa changu pambe. Nimenyoa wenyewe, watu wenyewe wananisifia. Japo naanza maana sifa sio mpaka mtu anyamaze hivi. Akikusifia tu muone yule alivyonyoa. Kama askari, sijui kama nini anaitwa nani, trafiki wa posta au wa BASATA.
Tayari. Tayari sifa. Trafiki.
Hii mimi najali. Pale kanisifia nzuri.
Mamangu akili nyingi huyo. Wewe unaonaje?
Wewe
Oh, najiongezaga.
ile unapokuwa vile unakuwa watu wanajiuliza sijui nataka nije niwe nani, nataka nije niwe nani. Wewe ulikuwa unatamani uje nani?
We, mimi natamani kuwa mimi kama mimi. Wala sitamani sijui niwe kama nani. Mimi kama mimi. Kwanza naipenda tabia yangu, najipenda mwenyewe. Mimi mzuri. Chimami original. Afu sina omaoma ndogo ndogo mjini.
Hujarogwa.
Afu sijarogwa, alafu sio shida zangu.
Wewe na Hadija nani mzuri?
Huyu mwanangu naanza kujisifia mimi mwenyewe, mama yake mzuri mimi. Alafu baadaye ndo nasifia mwanangu mzuri. Nimezaa mashallah. Ati sina baya mimi baba yako yule bwana.
Yaani atokea sema anachagua bwana aje mzuri mmoja, anaenda nani kati ya wewe na yeye?
Naenda mimi. Azadije kitu cha kuchekesha ni nini?
Nimefurahi tu. Kuwa na mama kama huyo anaamsha.
Au unacheka kwamba mama sio mzuri?
Hata yani kuna furahi kuwa na mama kama huyo anaamsha. Mama wengine wamepooza, yani hawaamshi hata kidogo.
Wewe.
Mimi sitaki bwana.
Mama kapooza kaa nini liu. Kama nikaa mate.
Kama mkojo wa ngedere.
Mate, mkojo pia umechangamka si una chumvi chumvi.
Nimechoka mimi.
Mate, mate ana ladha gani? Maana ukijisikia kichefuchefu ndo unatema, si hakina ladha kile.
Ndo maana yake.
Mazao kila chokoleti au kila kitu kitamtamu lazima uwezi kutema.
Huwezi kutema.
Mate, ana ladha kama mate. Shepu yake kama mbirimbi au mawimbi ya bahari. Mama yupo yupo tu, haeleweki.
Haeleweki, eleweki.
Yaani Mungu nipe nini?
Mnawasema wale ambao wanakuwa wamejaa huku juu afu chini wame nani?
Hiyo sasa, hiyo sasa.
Mnawasema wapi? Mlisema shepu limekaa ni wapi au mnasema?
Kama maji ya bahari, kama wewe ulivyo.
Mbona Hadija kama amefurahi hapo na kuangalia wewe?
Hadija, unaniangalia mimi?
Nimependa tu. Nimependa mamangu.
Lazima anipende. Atampenda nani mwingine?
Hadija, ili umbo umechukua kwa mama.
Hadija kachukua shepu kwa shangazi yake huko.
Kwa shangazi zangu.
Achukue mia kwangu. Si angetamba mtaa mzima wewe. We. Kaniona hapa nimekaa tu kwenye kiti. Sijainuka hapo.
Ukiinuka
Hebu siku moja mtangazaji, hebu mchukue mamangu akiwa ameinuka afu azunguke zunguke.
We, acha mambo yako hayo. Hadija, kuwa na heshima na adabu.
Dar es Salaam.
Naogopa.
Tarehe 23 tutakuwa na uzinduzi Wa jitu ambalo kama sanamu.
Ndio uelewe.
Mtangazaji ndio ujue.
Umbo namba 8 wewe. Umebarikiwa bwana Chimami.
Uko unakosea.
Namba 9. Eh?
Sijasema umbo namba 8 au namba 9 wala namba 0 wala namba O wala mbirimbi wala mawimbi ya bahari.
Namba ngapi? Umbo namba ngapi?
Sex pack. Deliver continue.
Hadija, umbo namba ngapi?
Mimi hata sijui.
Lakini wewe unavyoona bora ulipo lisi la shangazi au bora tungechukua umbo la mama?
Bora kwa shangazi. Sababu mimi na mimi ukweli kusema kwa sababu mimi hivyo kwa nilivyokuwa hivi mwembamba afu nikiwa hivi nitakuwa nimeelemewa bwana.
Adija.
Okay. Yaani wewe upendi ile habari ya mtindi hiha.
Hapana.
Fanya kazi wa Tanga Fresh.
Tingisha nyonyo hapana, siwezi.
Sharavu mdogo.
Hiyo issue siwezi.
Kwa hiyo mama mpende.
Mimi nampenda.
Ila umbo lake labda ndio ulipenda.
Ndio.
Kusema ukweli. Hebu Hadija kusema ukweli tuambiwe.
Ndio hivyo sasa.
Ulipende.
Amna, napenda.
Hapa sasa najisifia tu.
Napenda hata mwanangu huwa nitakapopata mimba nyingine huko mbeleni, sio ile
We, sitaki kufanana na mjukuu mimi wa kutoka kwa kina Juma.
nikaharibika.
Labda kutoka sehemu nyingine.
Utaki.
We.
Basi.
Kwa hiyo nyumba inauzika haiuziki kwanza?
Nyumba lazima iuzike. Mimi nikishasimamia show, hakuna kitakachoharibika hapo.
Basi kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo tushuhudie hiyo nyumba inavyouzwa, inauzwaje uzeje na Mama Juma alivyokuwa.